13 ndo tumeconfirm moja kwa moja kwamba wamepoteza maisha baada ya yule mmoja kuonekana kwamba anaendelea vizuri kidogo. Lakini jambo lingine, eneo hili ajali ni nyingi sana na zinajitokeza mara kwa mara. Mwanzo tulikuwa na tatizo kule Shamwengo. Kule sasa hivi ajali hazipo tena. Sasa hivi eneo hili la Nzovwe kumekuwa na ajali nyingi sana. Sasa kwanza niwaombe viongozi wa dini kuja kufanya maombi hapa. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, niombe wenzetu machifu nao waje wafanye maombi yao hapa. Tumeelewana? Lakini jambo la tatu, askari sasa hivi tutatumia pale juu sheli ile pale, gari zishuke kwa awamu, hasa magari haya makubwa yatapaki kule mwanzo kule, yanashuka kwa awamu, kwa sababu tumeshaona kwamba tukiruhusu magari yote yapite hapa wakati tukiendelea kutengeneza barabara, lazima tuwe na askari wa kutosha eneo hili ili lisitokee tena ajali. Ndani ya mwaka huu, nakumbuka mwezi wa ngapi kulikuwa kunatokea ajali tena hapa?
Mwezi huu imetokea mara nne.
Ni mwezi wa 4 tu hapa, na mwingine mwezi wa ngapi umetokea? Maana yake ni zaidi ya mara 4 ajali zinatokea hapa. Kwa hiyo nimwagize kamanda wa polisi wa mkoa huu wa Mbeya pamoja na RTO huko hapa, nyie wote kwa pamoja wekeni mpango sasa wa mabasi kupita kwa awamu hapa pamoja na magari makubwa yapite kwa awamu, ili wakati rais wetu akitengeneza barabara hii kwa kiwango cha lami njia 4 kwa kipindi hiki tuweze kuokoa maisha ya Tanzania wa eneo hili kwa kuweka zamu kwanza. Kwa TANROADS wataenda kutengeneza eneo la kusubirisha magari kule juu. Kwa sasa hivi yatapaki pale, sio hamna haja hata kukwangua. Yatapaki pale, yatakaguliwa breki, yaanze kupita hapa yaondoke. Kama tulivyokuwa tunafanya wapi?
Inyara.
Inyara. Hakuna haja tena ya kushindwa kutengeneza barabara hapa. Kwa hiyo meneja wa TANROADS anatakiwa aje hapa, waanze tathmini, waanze kujenga hapa kwanza. Na huko kwingine wakati kunaendelea hapa pawe panafuata. Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini la pili, bajaji waweke utaratibu mzuri, jeshi la polisi. Mimi ndo nawapa maelekezo. Kama kuna barabara ya kuwachepusha hapo wapite pembezoni huko, basi itafute barabara, mtoe maelekezo wapite, ili kipindi hiki ambako tuna changamoto kubwa ya hapa iweze kuisha kwanza. Wakati tukiwa tunapita pembeni na barabara hii kubwa ikiwa inatengenezwa, basi hapa tuwe na unafuu kidogo wa ajali. Sisi tumeelewana jamani? Kwa hiyo kuanzia kesho mkandarasi ataanza kufanya tathmini hapa pamoja na kujenga maeneo mengine. Tunataka hapa aweke kipaumbele, aanze.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.